Na siku nilikuwa mimi na Diamond tupo kiwanja tunapiga moja baridi moja moto, huku stories zinaendelea. Ghafla Diamond akanistua akaniambia,
I've seen some beautiful girls.
Nikamuuliza wako wapi? Akanionyesha wale pale. Nikamwambia sasa sikia, wewe ingia pale mpige saundi mmoja. Najua ukimpata mmoja mimi lazima tu kuna rafiki yake nitaishi naye. Ili sasa sijamaliza kuongea Diamond keshaenda. Amefika pale nikamsikia tu yule dada ehe. Diamond akamwambia
Umenishika mi kwanza kwa mwili mpaka roho.
Yule dada akaguna, akauliza why? Diamond akajibu,
'Cause you make my heart feel with joy.
Yule dada akasema mimi sikuelewi kaka. Diamond akamwambia,
Nachotamani ujue.
Yule dada akasema ehe, unatamani nijue nini? Likajibu kwa mbwembwe. Yule dada akacheka, afu akawaita na wenzie, jamani hem njoeni mumsikie huyu. Diamond akaonesha kama hajapenda ile. Akamwambia,
Jua mapenzi ni ya wawili baby, sije watatu atayaribu.
Yule dada akasema no, lazima niwaambie rafiki zangu wajue kwamba umenipenda. Li Diamond likatabasamu, afu likamwambia, wale wadada wote wakacheka. Afu akamwambia Diamond, usije ukamchiti rafiki yetu. Diamond akawajibu,
Mambo ya kuchiti yako sina.
Wakafurahi, akawaagizia na vinywaji. Sasa mimi nikasema acha nisogee pale. Nasogea wakanizuia, wakanifukuza. Nikasema mnafikiri basi atadumu haya? Nyie mtaachana, tusitupo hapa tunasubiri. Diamond akajibu huku anamwangalia yule dada yule akasema,
Wanasubiri kuachika waambie sisi bado.
Nikasema fine. Hapo nishapatwa na hasira, nikamcheki Chris Beat. Nikamwambia kaka, hem tuandalie biti la Afropop ambao naweza nikapita mimi na Diamond. Ili sasa Diamond yeye aje aweke hizo za kwake, sijui kumsifia yule mwanamke, sijui nobody fine like you. Mimi nakuja tu na kazi hapo, mtaachana tu. Yule dada yule akadakia kwa sauti pale pale akasema,
Wanasubiri tuachane.
Mtasubiri sana.
Oh.
Nikamwambia mmeamua kushirikiana. Sasa sijakaa poa ndugu waandishi. Diamond akatoa EP na hiyo ngoma hiyo imetoka. Mimi niliyetoa wazo sijashirikishwa. Lakini nikasema poa.